Mfalme wa amani, pokea sifa na shukurani tele majira haya. Tukiwa mbele zako Bwana, tunahitaji kusikia sauti yako. Baba wa mbinguni, shuka mwenyewe, nena na mioyo yetu kupitia neno lako Bwana, ukapate kutujuza yale yako ya sirini, nasi Bwana tupate kuyajua. Niliyesimama Bwana mbele za wateule wako ni mwenye dhambi tu, sina chochote Bwana cha kuweza kuwapa watu hawa, bali Mungu vyote vinatoka kwako, e mfalme wa amani. Yesu, nena nami, nami ninene na watu wako. Nitumie Bwana kama chombo chako, e Jehova, kuipaza sauti yako ili watu wako wakasikia ujumbe wako wa siku ya leo. Wacha Mungu ukapate kuinua mwili huu wa damu na nyama, ukapate Mungu kutukuka kwa ajili yako masaa haya, ili Mungu utukufu wako Bwana ukapate kuonekana katikati yetu, kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi nami kwa ajili ya wageni nataka kujitambulisha tena. Majina yangu ni Paul Fondo. Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Yesu Kristo alinipata mchafu mno nisiyefaa. Bwana alinipata na mapungufu mengi ambayo nilikuwa nimelemewa katika ulimwengu huu, na akaweza kunionyesha neema yake hii ambayo hata sasa nasimama kuishuhudia. Alinipata nimepungukiwa kingi. Mimi nilikuwa nimependa sana kuabudu miungu kwa sababu nililelewa hivyo, na nilitembea sana kutafuta amani, lakini amani sikuipata kwa sababu kwa kila kitu nilichotenda sikuona faida yake. Basi mwaka huo Bwana akakutana nami nikiwa mji wa Mombasa na akanionyesha manyonge yangu mengi hayo ya kwenda kwa waganga, nikiwa nimeweza kuwaenzi kwamba wao ndio wanaweza kunifanya mimi niishi, na nilikuwa nimejaa hofu nyingi ya kuogopa wachawi, kwa sababu nilisema wachawi wataniroga nife. Lakini ashukuriwe Mungu wa neema, toka mwaka 2009 baada ya Bwana kuweza kuja katika maisha yangu, Mungu amekuwa mwaminifu. Amenibeba, ameniondolea hofu, amenipatia ujasiri wa kutembea katika ulimwengu huu kwa nguvu zake, akiendelea kunikumbusha kwamba uweza uko na yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi yule yule, naendelea kupiga vita vya kwenda mbinguni katika safari hii. Katika mapungufu yangu yote huwa nampa Bwana aweze kunitia nguvu. Basi ni mzima ndani ya Yesu, na nafurahia kuwaletea ujumbe wa Mungu siku ya leo juu ya nguvu iliyo ndani ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo kila wakati tunalisikia, na kushukuru imekuwa ni sauti siwezi sema kwamba hujawahi kusikia sauti hiyo, lakini sauti hii ya kushukuru ina uzito fulani ama ina maana fulani na faida nyingi katika maisha yetu kama wanadamu, katika maisha ya kimwili na hata katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wanadamu kushukuru kwetu ama kutoa shukurani zetu, mara nyingi tunataka tutoe kushukuru kwa sababu ya mema ambayo tumeyapata peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapata kwamba hata mtu akakusaidia leo utampatia shukurani, kesho akikataa kukusaidia basi huwezi kumpa shukurani kwa sababu unasema ya kwamba hajaweza kuyatimiza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kushukuru kwa Mungu si kushukuru kule ambako sisi wanadamu tunakuendea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18, Mtume Paulo anawaambia watu wa Thesalonike kwamba tushukuru katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo alikuwa amemaanisha kwamba mwanadamu utapitia vipindi tofauti tofauti katika maisha, Lakini vyote vinatendeka katika wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kipindi na majira kina sababu zake na kina wakati wake, na kila wakati kinapokuja kipindi hicho ni wewe kumshukuru Mungu kwa sababu ni majira yake yametendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, tofauti sana na sisi ambao mara nyingi tunakosa kutambua, hata kama mambo yanakuja magumu katika maisha, tunaona kwamba hatuna sababu kabisa za kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vigumu wewe ushukuru huku ukilia. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa ni vigumu ushukuru huku hukuweza kufikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi mtu utampata anakuja mbele za watu anasema, mimi nashukuru Mungu amenibariki na nyumba, amenibariki na hii, amenitendea haya, ndio maana nimekuja mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote Mungu haangalii hayo, anaangalia moyo ambao umejaa neema ya shukrani, hata wakati mambo yanakuja jinsi ambavyo hatukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anaangalia. Ndio maana hapo Mtume Paulo akisema hapo katika hiyo mstari hiyo mlango wa 5 wa Thesalonike, hiyo wa kwanza mlango wa 5, ukianza hapo mstari wa 16 anasema furahini siku zote na mdumu sana katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiendelea hapo anasema ya kwamba basi tuwe watu wa kushukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo tumekuja kwa Mungu. Najua kwamba huenda hukufikia malengo yako ya mwaka huu. Huenda kwamba hata sasa unapitia changamoto fulani ambazo zinaweza kuambia kwamba huna sababu kabisa kuja mbele za Mungu kumpa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale unayopitia yanakwambia kwamba ni nini unataka kumwambia Mungu, na unaangalia hiki hakijatendeka, hiki bado kinanifuata, ni ugonjwa umetembea nao kwa miaka mingi, ni dhiki nyingi katika maisha yako bado unatembea nazo. Basi umekuwa mtu wa kujiuliza, hata ibada hii ilivyotangazwa ulijiona kwamba mimi si mmoja wa wale wa kwenda kushukuru. Lakini nataka kukwambia siku ya leo, kushukuru ambako tunakuja kwake mbele za Mungu si kushukuru kule ambako wewe ungeweza kunifanyia mimi ama kufanyia mwanadamu mwingine yoyote, lakini tunakuja mbele za Mungu kushukuru katika dhiki zetu tulizopitia, kushukuru kwa yale mapito ambayo tunaendelea kupitia hata sasa, kushukuru kwa yale mengi ambayo ametutenda katika maisha yetu, kwa sababu yote yametendeka kwa wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo shukuru jinsi ulivyo. Ninajua kila mtu ana changamoto mbalimbali. Unaweza kuwa ni mambo ya kazi, wengine ni mambo ya nyumba yao haijasimama, wengine wanakaa bado hata wako single wanatafuta wachumba hawajapata, lakini wakati wa Bwana haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe unaweza kuwa katika vipindi hivyo, lakini nataka kukwambia siku ya leo kwamba hayo yote ni wewe kushukuru kwa Bwana, kwa sababu kuchelewa kwa Bwana kutenda kwako si kwamba Mungu hakuoni, bali yeye Mungu wa mbinguni anajua sana haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukiangalia katika historia hii tulikuwa tunasoma hapa katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia ile 5 hadi 26. Hizi ni habari za wana wa Israeli, wana wa Yuda, wakati walipopata habari ya kuwavunja moyo za kuweza kuviziwa na adui ambaye alikuwa amepanga kuja kuwashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawa tunaambiwa tukisoma katika mstari ule wa kwanza kuendelea, huyu mfalme Yehoshafati wa Yuda aliweza kuingiwa na hofu nyingi sana wakati alipopata habari kwamba kunao watu wamepanga kuwavamia wana wa Israeli katika nchi ambayo Bwana alikuwa amewaahidia kwamba ni nchi ya milki yao, nchi ya ahadi aliyokuwa amewaahidi Isaka na Ibrahimu. Na sasa wana wa Moabu na Amoni wameungana kuja kuwatoa katika nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walitambua kwamba yote ambayo wanapitia ni kwa neema ya Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye mwenye njia ya kusimama na kuyatenda yale mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipokuwa wanajilia, wanajiuliza, wewe Mungu ambaye ulituahidia tuje katika nchi hii, sio wewe ambaye unamiliki falme zote, sio wewe ambaye Bwana una nguvu juu la jeshi lote. Basi tunaambiwa wakati ule, tukiangalia mstari wa 14 katika hiyo eneo, nataka tuangalie mstari wa 14.
Hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 14 mlango ule wa 20. Wakati hapo walipokuwa wakijiuliza, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana Yaeli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. 15 Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Roho wa Mungu akawajia kuwajulisha kwamba vita si vyao bali ni vya Bwana. Ninakujulisha siku ya leo, mtu wa Mungu, huenda unapitia katika vita nyingi katika maisha yako, lakini kwamba Mungu mipango yake ni tofauti na jinsi unavyofikiria, kwamba vita vile tunavyopitia katika maisha yetu na changamoto tunazopitia katika maisha yetu, sisi hatuna uwezo wala mamlaka ya kuvishinda, bali vita vile vyote viko mikononi mwa Bwana. Mungu mwenyewe ndiye atakayetupigania sisi, si sisi wenyewe kung'ang'ana, bali Mungu wa majeshi atasimama na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mahali pale huyu mtu wa Mungu Yehoshafati akaambiwa kwamba simameni tu, hamutapigana nyinyi, bali Mungu mwenyewe atapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Tukiangalia pale wakati hilo jeshi lilipokuwa limejihami likitafuta hawa wana wa Yuda kuja kuangamiza, basi Yehoshafati mfalme wa Yuda akaweza kuwaweka watu wa msifu Mungu, wakiambia kwamba ashukuriwe Mungu maana fadhili zake ni za milele na milele. Wakati walikuwa wakiendelea na sifa za kumtukuza Mungu, basi tunaambiwa ya kwamba Bwana aliweza kuwageuza wale maadui, wakaweza kugeukana wenyewe kwa wenyewe. Kuna upande uligeuka ukawashambulia wale wengine, na badala ya hao kuwamaliza wakajirudia wenyewe na wakajimaliza. Wana wa Yuda walipofika mahali pale kwa vita, hawakukutana na watu waliokuwa hai, bali walikutana na watu walikuwa wamekufa. Walikuta maiti zimetapakaa kila mahali za wanajeshi waliokuwa wakiwatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakwambia siku ya leo utakapochukua nafasi ya kumshukuru Mungu kwa moyo kwa yale yote ambayo unapitia, Bwana ataendelea kupigana vita zako. Utaendelea kuona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Yale ambayo unaona huyawezi, Bwana atamalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Yuda wakaona ushindi ndani ya Bwana, jeshi likamalizwa lote. Wakafika mahali pale wakakutana na maiti za watu ambao walikuwa wamekuja kuangamiza, lakini kwa mkono wa Bwana watu wale wakaweza kugeukana wenyewe. Adui yako anayekuwinda na kuambia silaha ile ambayo anainua juu yako itageuka iwe upinde juu yake na itammaliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu hupigana na maadui wa watu wake, kwamba wewe ukisimama na Bwana wa majeshi hakuna siku utaweza kushindwa, kwa sababu adui anayesimama mbele yako hutapigana naye wewe kimwili, bali Mungu wa mbinguni atatuma Roho wake apigane na huyo adui anayekuja kukuhangaisha wewe. Utasimama ukiwa mshindi, mtu wa Mungu, kwa sababu vita si vyako, vita ni za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe ukikaa katika hali ya kushukuru Mungu, tazama mengi yatatendeka juu yako. Kuna vitu vinabadilika kwa kushukuru tu. Kuna vitu vinabadilika katika maisha yako, unaongezewa kwa hali ya kushukuru peke yake. Wakati Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake katika nyika, akiwa na kundi la watu 4,000, Bwana Yesu asifiwe, akiwa mahali pale, akawa amekaa pale siku tatu na lile kundi la watu wa Mungu. Baada ya siku tatu ikafika, Yesu akawaambia wanafunzi wake, tazameni na wahurumia makutano hawa, kwa sababu nimekaa nao kwa siku tatu, na hata sasa nikiwaachilia waende katika hali yao ya kufunga, huenda wakazimia njiani, lakini tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake wakamwambia Yesu, tazama basi tutaweza kutoa wapi mikate mingi ya kulisha kundi hili? Yesu akawauliza, mna nini katika mikono yenu? Wakamwambia, Bwana, tuko na mikate 7 na visamaki vichache. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wale makutano waliokuwa mahali pale, akawaambia, basi ketini kila mtu mahali pake.
Bwana akachukua vile visamaki saba na mikate, vile visamaki vichache na vile mikate saba, akashukuru Bwana. Na baada ya kushukuru akaumega na akapeana wanafunzi wake, akawaambia patieni makutano. Na kwambia kila mtu alikula akashiba kwa kushukuru tu. Kile kidogo alichokishukuru Yesu Kristo kilibarikiwa kikajazwa, watu wakala mpaka baada ya kumaliza kula tunaambiwa kwamba vilibaki vikapu saba vya yale masazo waliokula wale watu walikuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe ukija na kitu kidogo kwa Mungu, tazamia kutendewa makubwa, kwa sababu Mungu hufanya kazi kwa udogo wa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa vile vikubwa unavyotarajia, bali kwa udogo utatendewa makubwa kushinda vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia katika mahali Lazaro alikuwa amekufa, na wakati watu walipokaribia mahali pale, watu wakaanza kulia, wakamwambia Yesu, ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi? Rafiki yako alikuwa akiugua na hata sasa amefariki, yupo kaburini sasa ananuka. Lakini Yesu alipokaribia kaburi la Lazaro, tunaambiwa Bwana alishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhukuru tu, nataka tusome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Things are changing. Wajua katika kushukuru kuna vitu vitafufuka katika maisha yako, vile vimekufa kwa miaka mingi ambavyo havijaweza kuendelea. Kuna mbegu zilikanyagwa na zikaenda chini, sasa hazijaweza kumea kwa sababu ya hatua hujachukua ya kushukuru Mungu. Lakini siku ya leo shukuru Mungu, mbegu zitaanza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale uliyokuwa ukitarajia yataanza kumea. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia nyuma useme ni nini? Maana kuna yale uliyoyapita miaka na miaka, utaona kwamba moja linatendeka baada ya lingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome hapo Yohana Mtakatifu mlango wa 11. Hii ni historia ya Lazaro aliyekuwa amefariki. Lakini hapa tunaanza mstari wa 41, mlango wa 11 41. Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kushukuru, claim your victory, mtu wa Mungu. Claim ule ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uko na haki kabisa wakati ambapo unamshukuru Mungu katika lindi la moyo wako, si kwamba unashukuru Mungu kwa kujishurutisha tu ama kujionyesha, lakini iwe imetoka ndani ya moyo wako, kwa sababu usiangalie mwingine anavyokuja kushukuru. Unaweza kuwa mahali hapo mwingine amekuja na kitu kikubwa kushukuru Mungu, wachana na yeye, hiyo ni yake. Mungu amembariki kwa kadri ya uwezo wa. Usiingiwe na ile ya kusema mimi hata niko na dala nitashukuruje Mungu. Shukuru Mungu na hiyo dala yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na uoga kwa sababu Mungu ndiye anayekujua wewe, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mbele za Mungu, hatuji kwa sababu ya kujionyesha kwa watu, tunajionyesha kwa Bwana wa majeshi. Hivyo ulivyo, your true identity, the way you are, wewe jinsi ulivyo, usijilinganishe na mwingine. Kuja hata kama uko empty handed, njoo kwa Mungu ushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa sifa tu na shukurani Mungu anakujua zaidi na atakutendea makuu. Si lazima ujituapishe kwamba mimi sina cha kitu cha kutoa, lakini njoo kwake kwa moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ujue ya kwamba hukuja hapa kushukuru kwa sababu umetendewa, lakini kwa yale hata hujaweza kutendewa, njoo shukuru Mungu. Haleluya. Unacho huna, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, angalia Mungu amekubeba mwaka mzima. Ni wangapi ambao hawako katika ardhi hii?
Wazuri kuliko wewe wamemezwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hata leo historia yao imesahaulika, lakini wewe unajidharau kwa sababu unajiona huna, lakini uko na uzima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anacho cha kumshukuru Mungu. Hakuna yule ambaye hana cha kumshukuru Mungu. Hata kwa uzima ulionao wewe una sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatazama vile jinsi umetembea na ugonjwa, lakini ugonjwa umetembea nao miaka mingi na haujakuua. Si shukuru Mungu. Haleluya. Hata imekuwa ni ugonjwa wako, lakini sasa haujaweza kukumaliza. Ni kwamba huo ugonjwa sio kukumaliza, bali ni kwa Mungu atukuzwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kutembea ukawa unasema mimi nimetembea na huu ugonjwa na miaka 3. So what? Hiyo si sababu. Wakati Yesu alipoitwa kuenda kuokoa Lazaro akiwa hai, alisema ugonjwa huu sio mauti bali ni kwa Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda hata chini, utainama, utaenda kulazwa hospitalini, habari zitapakae kwamba wewe uko kwa oxygen, lakini baada ya hapo utainuka na ushindi wa Mungu na urudi ushuhudie ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ugonjwa sio kukuua wewe, lakini ni ugonjwa wa wewe Mungu atukuzwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, mtu wa Mungu, nakuomba utosheke. Shukuru tu. Najua changamoto ni nyingi. Saa hii unasema pengine hata umeombea kitu kibadilike, ni huenda ni ndoa yako. Wewe huwezi badilisha mtu, si ni Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukang'ang'ana kubadilisha mwanadamu unajisumbua. Mwanadamu habadilishwi kwa kushikwa na kuambiwa kaa hivi. Muombee Mungu, Bwana atakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna kitu kigumu kabisa kubadilisha katika maisha ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana akili ambayo huwezi kuichunguza. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na mtu ana akili, wewe una akili na yeye ana akili. Sasa unajua wewe umepewa yako naye amepewa yako. Unaongea yeye akiyapokea ni vile atakavyofikiria. Unaweza ongea akafikiria kukusikiza ama akafikiria kuyapuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo si kazi yako, kwa sababu yeye pia ana maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unaweza kuwa umeongea kwa nyumba yako mpaka unasema basi hata nimeacha. Wachia Bwana, si yako hiyo. Haleluya. Uache kutangaza tangaza kwa watu sasa, nyamaza. Haleluya. Sababu Mungu atakutana naye huyo. Haleluya. Hivyo ndio Mungu hufanya kazi. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie Zaburi ile ya 107. Haleluya. Zaburi ya 107. Tunataka kuona zaidi ni kina nani ambao wanatakikana sana waje katika nyua za Bwana kumshukuru huyu Mungu wa majeshi. Kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi, 107. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa watesi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tu waliokombolewa na mkono wa watesi ambao walitoka katika mikono ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walikuwa katika magonjwa ambayo yamehangaisha kwa miaka mingi, lakini sasa Mungu ameweza kuwaweka hai mpaka sasa. Hao ni wamsifu Bwana na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tena anasema hivi mstari wa 3, akawakusanya kutoka nchi zote za mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyikani, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, kuna vile ambavyo ulikuwa unatangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa akitangatanga hapa. Kabla uje nyumbani mwa Bwana ulikuwa ukitangatanga. Haleluya. Sasa kwa sababu kutangatanga kumeisha, umempata asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika, Baba Yesu asiyebadilika. Hivi ambavyo habadiliki, Tupatie sifa na utukufu kwa sababu Mungu wetu anatujua zaidi ya vile ambavyo tunajijua sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, watu wa Mungu, pokeeni neema za shukrani ya Bwana kwamba siku ya leo uje mbele zake. Sitaki mtu nione akikaa hapo. Wakati watu wanakuja kushukuru, unacho huna, unga foleni hapa. Shukuru Mungu, umbali huu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikutie woga wewe, kwa sababu ameleta kitu hapa. Wewe kama huna, njoo vile vile ulivyo. Fikirisha nafsi yako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka zaidi. Unaweza kuja kutoa dhabihu hapa kushukuru, kumbe hata hujashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru tu. Unaweza toa hapo ukaambia watu nimeshukuru, kumbe hata hujashukuru, kumbe hujatoa ile ambayo ni ya sawa ya wewe kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mtu tu hana chochote, ni mnyonge, hana kitu, akaja akasimama hapa akasema, Bwana nakushukuru kwa uzima na uhai, umenilinda, tazama umeniokoa na mitego mingi, Baba nasema ni asante. Huyo kama amepokea shukrani za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si kwa kile ambacho unapeana, bali kwa moyo. Haleluya! Hivyo ndio Mungu hutenda. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako takatifu. Baba, endelea kutujaza neema na rehema zako, ili kwamba siku zote tuwe na moyo wa shukrani, tukujue wewe ndiye Mungu na zaidi ya wewe hakuna katika ulimwengu huu. Tukuka sasa Bwana, tunapoingia katika kipindi chingine cha kuweza kuleta dhabihu zetu, kuleta mioyo yetu na nafsi zetu, kujidhihirisha mbele zako Bwana kwa shukrani za mioyo yetu, kwamba zipokelewe na wewe, kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.